Tu.
Saa ngapi?
Saa hii tu
Sawa.
Nikupate unafanya vituko. Kitu yenye utafanya ndio huyo atafuata. So nipate vitu.
Lakini mam,
Ni nini?
sawa mami, safiri poa.
Chini, unajua nilikuwa nishamtumia location.
Oh.
So relax hapo, acha nimlete.
Awasha.
Relax. Sikuwe na pressure. Sister yangu mdogo anaitwa Fei. Unamjua? Tutakuwa tukikaa naye hapa ndani. Before mama arudi. Babe, unaweza songa ukalie hapa karibu na mimi uone venye your future husband. Ndio nikuje.
Si mungeendelea tu hivyo venye mlikuwa.
Imeparara, angalia.
We usiniingilie hivyo, nitaenda kusonga.
Lini ama
Nitaenda kusonga tu, sijali.
lini? Kwani una shemeji?
Sina, hapo nataka kunitafutia.
Na ule mwenye unakuanga na yule mwanashinda unaniambia sijui shemeji yangu atakuja ama anakutumia vibaya tu.
Na by the way umenikumbusha, relax, nitakupeka story.
Sawa, nangoja.
Tulia, kwambia kuna ka story nitakwambia. Tulia tu.
Saa ngapi?
Saa hii tu tu.
Sawa.
Hiyo ni story gani yenye mnapiga hapa?
Ni yetu tu wawili.
Okay, mi natoka kwa hii nyumba. Ninyi ndio mnabaki hapa.
Eh, mama, na uko smart.
Ati niko smart? Thank you. Nisipate mnafanya vituko hapa.
Hakuna vitu tutafanya.
Nikipata vituko, si mimi mnanijua? Nikipata mnafanya vituko kwa hii nyumba, kwanza wewe ndio mkubwa. Nikupata unafanya vituko. Kitu yenye utafanya ndio huyo atafuata. So nipate vituko iko hapa. I hope mmenipata. Wacha mimi niende, nitaachwa na flight. Bye ni.
Lakini mam,
Ni nini?
sawa mami, safiri poa.
Mbaki poa. Najua tutaonana after one month.
Sawa mami. Hey, sis.
Mama ameenda, sasa tuko free.
Hapo.
Raha tunajipa wenyewe.
Wenyewe sasa.
Sasa sikiza. Fanya hivi. Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia story.
Acha kwanza nikunywe maji.
We tulia, kuja, kuja kwanza tulia. Kaa hivi. Niko na form mimi.
Kwani wewe ulikuwa unangoja mama aende ndio ukuwe na mafomu na wewe?
Eh, tulia, si nilikwambia nitakwambia story. Niko na form.
Toa hiyo fomu basi.
Kuna shemeji yako anakuja hapa.
Hapa.
Eh, hapa. Alafu sikiza, mimi ndio mkubwa wako. Kumbuka venye mama alisema. Fuata chenye anasema, ndio chenye unafuata. Sasa shemeji yako anakuja hapa. Alafu nataka ufunge mdomo hivi. Siambie mama. Na akikuja ujifanye kama hakuna kitu yenye imehappen kwa hii nyumba. Umesikia? Nitakupanga.
Sawa, haina shida. Nipe kwanza ka kitu alafu ndio.
Ngoja afike, hata hajafika anipe pia mimi.
Utanipea nini kwanza?
Nitakupanga wewe, tulia. Ngoja kwanza nimpigie simu nimwambie fomu iko safi ya kuje. Mama ameshaenda. Hope tumeelewana kufikia hapo. Ngoja nimpigie simu akuje, tena akifika na kupanga. Unajua najua wewe unapenda kukula.
Unajua hiyo tu sawa.
Eh, nitakupanga usijali. Sawa. Wacha nimpigie simu. Sis, acha niende nimpike, anasema ako hapo chini. Unajua nilikuwa nishamtumia location.
Oh.
So, relax hapo, acha nimlete.
Awashafika.
Ni ashafika.
Sawa.
Relax. Sikuwe na pressure.
Hebu ukae, kaa hapo.
Oh, kaa hapo.
Sis. Ndio mgeni mwenye nilikuwa nakwambia amefika. Shemeji yako. Babe, huyu ni sister yangu mdogo anaitwa Fei. Unamjua? Tutakuwa tukikaa naye hapa ndani. Before mama arudi. Unasikia?
Sawa. Shem, karibu. Ni
Wewe usianze maneno yako hapa mhandsome kweli.
Kwani akisifiwa ni vibaya?
Ah, wewe nisikuoni vizuri, unaweza nyakua hata. Unajifanya mdogo lakini
Sawa. Na atakula nini bwana?
anyway, acha niende nishughulike hivi, nione chenye atakula.
Okay.
Babe, unaweza songa ukalia hapa karibu na mimi uone venye your future husband. Babe, kunywa maji.
Yes, mama.
Eh, bwana, umeenda tu nusu.
Huku tunakunywa vitu nusu nusu, hatujazi.
Eh, kama ni vitu nusu nusu. Maji.
Ni venye tuko na shida ya maji huku sasa hatutaki kuharibu.
Mimi ni sawa tu, acha pumzike kwanza maji nitakunywa baadaye. Sister yako ni mnoma bwana.
Huyu achana na yeye anakuanga hivyo.
We, na kwani yeye na wewe ni mkubwa kwani?
Si mimi.
Eh?
Unajua ni venye anapenda kukula, anakula huyo si mchezo.
We, amejaza.
Anakula kukula, si uko hapa utajionea mengi.
Eh, we, halafu
Oh, sawa.
eh?
Sasa nataka nimpange akuwa akilala kwa bedi ya mama, then sisi tunalala kwa room yetu.
Eh. Wacha kwanza, tulia kwanza. Umesema mama anarudi after how many days?
Ni one month anarudi.
One month. Uko sure?
Sure, alienda kana na suitcase amepack kila kitu.
Sure. Na dad?
Dada alienda, ameenda kuonana na mama huko.
Oh, wow.
Mama ameenda kumtembelea huko.
Eh? We, sasa ni kuachia achia tu kujiachia tu kujiachia tu.
Ujiachie ukuwe free.
We, na umejipanga mwenyewe kwa pale kwa mulo ama
Mulo si atuache kila kitu. Tuko sawa.
kwa sawa. We, kumbe nilikuwa nimesikuwa acha kwanza nikubebe. We, alafu sasa.
Hadi mimi. Niambie.
We, sijui ni miezi ngapi toka tuonane.
Imepita karibu ni 3.
We, na hiyo position imekuja. Na mama anakukazia maisha kwa nini? Wewe ni mkubwa.
Mama anakuanga mkali.
Eh.
Hata at least saizi tuko na ka freedom kidogo.
We?
Lakini akirudi tu hivi tena utaona kimya kimya.
Eh. So tuseme mwezi mmoja akiisha niende ni hivyo mpaka tena siku tena huko Dubai kutembelea babako ama.
Tena ndio nikuje.
Si mungeendelea tu hivyo venye mlikuwa. Deno. Hey. Hey. Deno. Deno. Uliniharibia maisha, umeamua kuharibu ya msichana wangu pia.
Babe, kwani nini inaendelea?
Ati babe, Deno. Wewe ulimaliza tu shule juzi na ushaanza story ya wanaume. Eh? Hiyo ndio kitu yenye ulienda kusoma. Na wewe
Huyu ni mamangu. Kwani mnajuana na yeye?
unakumbuka mwanaume mwenye nilikuwa nakuambia aliniharibia ndoa yangu? Si huyu ni ex wangu?
Kai!
Si ndio huyu?
Na hujai niambia?
Sasa Deno, kitu yenye tutafanya, sitaki nikushike. Utakuwa mfanyikazi wa hii nyumba.
Tunaweza ongea bana.
Wacha kuniita madhe.
Tunaweza ongea. Hiyo ni pass. Sasa vitu za pass unaenda hapa kwa president.
Yaani uliamua kunitumia ukaniacha tena, sasa umerudi kwa msichana wangu.
Mimi sijajua kama wewe ni msichana wako.
Tena huna hata aibu.
Sijajua kama ni msichana wako.
Hauoni tunafanana na huyu mtoto, hata ungemuuliza. Nataka ukuwe mfanyikazi wa hii nyumba.
Mfanyakazi.
Ama nikushike saa hii.
Mfanyakazi.
Amua.
Tusifike hapo.
So utaamua nikushike?
Nitetee bana, nitetee.
Mimi siwezi kutetea, siwezi kutetea,
Hakuna cha toka hapa. Toka hapa.
Nitetea aje ndio kwa hii nyumba.
Wewe nipige simu saa hii.
Ah, sikia. Mimi naweza piga magoti.
Fanya hivi.
Naweza piga magoti.
Magoti upige, usipige, uinue miguu, inue magoti, uiname, utakuwa mfanyikazi wangu.
Naweza piga magoti. Ah, sikia, tunaweza ongea.
My friend, amuka.
Amka uende uoshe zile vyombo.
Tunaweza ongea.
Amka uende uoshe zile vyombo.
Naweza lipia basi.
Unalipia nini? Ukiniangalia unaona kama sina pesa.
Kuna pesa.
Unaona ni nakaa venye uliniacha? Amka. My friend, amka. Enda oshe zile vyombo. Ukimaliza uingie washroom, uoshe manguo ziko hapo. Ukimaliza ndio utandike kitanda yangu. Hata leo utaniosha.
Sasa mbona unanifanyia hivi shwari?
My friend, naongea. Enda uoshe zile vyombo. Sio ndio kitu nilikuwa nataka. Mambo yako ni kurukaruka. Yaani tangu ile wakati wote hujaoa bado unakuja kuchezea mse. Enda uoshe zile vyombo. Ukimaliza ingia kwa washroom ufue, alafu ndio utandike kitanda yangu. Ikifika saa yangu ya kuoga utaenda kuniosha.
Onye ga-abụrụ m nne? Onye ọ ga-abụrụ m nna? Nne m anọrọ, nna m anọrọzi, onye Chineke.